Assalamu alaikum. Leo ninapika sinia la viazi. Niko na viazi ambavyo nimevichemsha, nitavitwanga au nitaviponda. Hapa nipo na nyanya, pilipili boga na vitunguu maji na giligilani haya. Na kwenye kisahani kidogo niko na parsley au bakdones. Hapo niko na sherbet, chumvi, oregano na pilipili manga. Hivi nitavitumia baadaye, nitaviweka pembeni. Haya. Na hapa niko nina nyama ya kusaga, na hapa niko na bizari zilizochanganywa, nipo na manjano, pilipili manga, chumvi, maji na thum. Haya, niko na hii dips roman hiyo, niko na tomato paste hivyo. Haya, na kwa kuanza nitakaanga kitunguu, nitaweka viungo kama hivi, na kisha nitaweka nyama ya kusaga, nitaikaanga kiasi, na kisha nitatia nyanya, pilipili na pilipili boga pia. Nitatia tomato paste, nitatia dips roman, nitatia kiasi kama hivi, na kisha nitakoroga, na kisha nitatia giligilani juu yake, nitaacha vichemke. Nikirudi kwenye viazi nitaviponda. Haya, nitaweka viungo kama vile nilivyoonyesha kama hivi. Umeona pilipili manga, parsley au bakdones, chumvi, oregano na sherbet. Sherbet au dill leaves. Haya, nitachanganya. Nikirudi hapa nitaongezea maji kidogo. Nikirudi hapa tena nitaweka nazi, niko na coconut milk nitaweka. Usipokuwa na coconut sio lazima, umeona hivyo. Nitaweka cooking cream au crema na kisha nitachanganya vizuri. Hapa ni baada ya kuchanganya, nitachukua sinia kama hili, nitapanga chini, nitawekelea chini kama hivi, umeona. Na kisha nikirudi kwenye nyama ya kusaga yangu, mchuzi wangu ina maana tayari, nitatoa, nitawekelea juu, nitapanga kama hivi mnavyoona. Na baada ya hapo, huu mchanganyiko uliobakia nitautengeneza round, halafu kisha nitaweka juu kama hivyo, nitawekelea juu kama hivi, kama hivyo, alafu kisha.